Wanasema tumtenge, wamtenge. Sisi Waislamu hatuwezi kumtenga. Sisi Waislamu letu hili, Waislamu wote ndugu, uwe mwanamke uwe mwanaume, ukipata changamoto Waislamu tutajaa, tutamstiri mzazi au ndugu alipotea, kisha tutakufariji.
Moja.
Kwa hiyo na hakika mtu anayeongea hivyo hana imani na Mungu na hana hofu ya Mungu na hajawahi kukutwa na mtihani. Kifo kwa sisi Waislamu ni mawaidha, unakumbushwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, unakumbushwa kuwa leo upo duniani, kesho haupo. Ndio maana tunaambiwa fantashiru fil ardhi, tunaingia kwenye ardhi tunakwenda kutafuta riziki, lakini ujue Mungu yu iko siku ta.
Yupo.
Kwa kifo kwetu ni mawaidha. Kwa hiyo kama mtu anakebei kifo, Allahu aalam, Mungu atajua jinsi gani wa kumhukumu.
Pengine kuna wasanii ambao watu wanatamani waone hapa, tujamwona Alikiba, Harmonize, Diamond. Wito wako ukoje kwenye hili?
Sasa unajua hii sasa, hii ni faradhi kifaya. Unatakiwa mjue hii sio wajibu. Unatakiwa mjue hii sio wajibu. Ukija unapata thawabu, usipokuja haupati dhambi. Nirudie tena. Kwa usiseme fulani lazima uje. Hiki ni kifo, msiba. Ukija unapata thawabu, usipokuja haupati dhambi. Umeelewa?
Yeah.
Ni kitu ambacho tumezungumzwa, tuwafanyie ihsani wanaopata msiba, lakini sio lazima useme lazima uende msibani. Ukiwa na mahaba na unaona bwana hii faradhi hii inanifaa kidogo, unaweza ukajongea ukaja kumpa fariji mwenzio, lakini ukiona jambo unalofanya unaona ni muhimu kuliko hili, sio dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo tusimlaumu mtu ambaye hujamuona hapa, lakini na kama hujitokezi kwenye changamoto kama hizi, likikufika na wewe usipoona ndugu na jamaa, usijilaumu.
Yeah. Nasi.
Na mimi hapa niwaombe kipindi hiki wasanii watu maarufu tumshike mkono Meja, ni yatima.
Eh.
Meja kwa sasa ni yatima, anahitaji huruma na ukaribu wetu.
Kweli.
Hilo ndio kubwa ndugu zangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sawa.
Sawa.